E bwana mwanangu, Mimi namalizia kuuza mzigo wangu hapa huu.
Niambie mwanangu.
Alafu nataka niende zangu kwa kaburu mwanangu. Yaani mimi kaburu mwaka huu lazima nipinduke mwanangu, maisha yenyewe sio.
Kweli kweli.
Bwana nende South Africa kwenda maisha mwanangu. Au unaniambiaje mtu mzima?
Mwanangu muhimu dua, muhimu dua mwanangu.
Je, umeshawahi kupita mtaani na maskani ukakutana na vijana wanajadiliana kuhusu safari ya kwenda Afrika ya Kusini? Hii ni kutokana na maisha ya Tanzania kwa magumu wanavyodai. Je, ni nini wafanye ili waweze kufika Afrika Kusini bila matatizo yoyote? Mpenzi mtazamaji, naitwa Teacher Msauzi na leo hii nitakuletea mambo yote unayohitaji kufanya kabla na baada ya kufika Afrika ya Kusini. Kama una ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako anahitaji kwenda South Africa kwenda kutafuta maisha, basi mwambie asikilize na angalie video hii. Na usisahau kushare video hii na yeye, mpenzi mtazamaji. Naitwa Teacher Msauzi na kuomba uendelee kukaa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na usisahau kusubscribe kwa ajili ya mambo mengi zaidi. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji. Kitu cha kwanza mtazamaji ambacho unatakiwa uwe nacho wewe Mtanzania ambaye unataka kuja Afrika Kusini, cha kwanza kabisa, tafuta hati ya kusafiria. Yani lazima uwe na passport. Ule mtindo wa zamani wa kuruka nyenge ama kwenda kuuza mia sijui, siku hizi mambo hayo hakuna. Passport yako ni haki yako na ni muhimu uwe nayo mpenzi mtazamaji. Na endapo itatokea utasema kwamba mi passport ya nini bwana, napenda tu nikwambie mpenzi mtazamaji kwamba gharama utakazotumia kusafiri kutoka Tanzania kuja Afrika ya Kusini bila kuwa na passport utatumia ni mara tatu zaidi ya pesa ukilinganisha na mtu ambaye yuko na passport. Yani wewe ambaye utakutupita njia zile za panya utatumia pesa nyingi zaidi kuliko yule ambaye anataka kuja straight akiwa na passport yake. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu kwamba passport yako ni muhimu na itakusaidia wewe kukurahisishia kufika Afrika Kusini kwa gharama nafuu zaidi. Naam, hiyo ni sehemu ya kwanza, hiyo ni njia ya kwanza, ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa nacho kabla ya kufika Afrika ya Kusini. Na kama bado uko na mimi mpenzi mtazamaji, pia nakushukuru sana, naomba pia usisahau na kusubscribe na kushare video hii, na twende katika kitu cha pili ambacho unatakiwa uwe nacho au ufanikishe kabla ya kufika Afrika ya Kusini. Naam, kitu cha pili mpenzi mtazamaji ambacho unatakiwa ufanikishe uwe nacho kabla ya kufika Afrika ya Kusini, mpenzi mtazamaji, hakikisha kwamba unaandaa pesa za kutosha ambazo zitakusaidia wewe katika safari yako ya kuja Afrika ya Kusini na zitakusaidia wewe katika matumizi yako utakapofika Afrika ya Kusini katika kipindi cha mwanzo mwanzo. Tukumbuke kwamba unakwenda katika nchi ambayo hujawahi kufika, na ina maana kwamba utakapofika katika hiyo nchi, ili usiwe mzigo kwa wenzako, basi jitahidi mfuko wako kidogo uwe umetuna. Sio pesa nyingi sana, lakini hakikisha kwamba mfukoni kwako ukosi pesa ambayo itakusaidia kutoa katika eneo moja kwenda eneo jingine. Na kwa kuwa naamini kwamba safari yako utakuwa umeipanga miezi kadhaa kabla ya kufika South Africa, basi naamini utakuwa umesevu pesa nyingi kiasi cha kukusaidia wewe kuweza kukaa hata peke yako kwa muda wa mwezi mmoja au miezi miwili. Na utakapofika basi Afrika ya Kusini, usitaki kumuonesha kila mtu kwamba na mimi nina pesa. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni hatari sana kumuonesha mtu kwamba una pesa wakati wengine wapo Afrika ya Kusini hata pesa ya kununua chakula cha mchana au cha usiku hawana. Kwa hiyo jitahidi mpenzi mtazamaji, utakapokuwa na pesa basi hakikisha unazihifadhi au njoo na kadi yako ya benki, kisha utakuwa unatoa pesa katika ATM pale unapokuwa unahitaji, na sio kuja na burungutu la pesa mfukoni mwako. Kwa hiyo sasa pasipoti unayo, pesa unayo, je, nini ufanye cha baada ya hapo? Mpenzi mtazamaji, kitu cha tatu ambacho unatakiwa uzingatie na ufanye mpenzi mtazamaji ni utafute marafiki nchini Afrika ya Kusini. Haijalishi kwamba una ndugu zako na jamaa zako hapo Afrika ya Kusini, lakini inahitajika mpenzi mtazamaji utafute marafiki ambao utaanza kufahamiana nao kabla hujafika Afrika ya Kusini. Na kama wewe huna ndugu au jamaa, basi ni vizuri zaidi kutengeneza marafiki, na unaweza ukatumia njia ya mitandao ya kijamii kuweza kupata marafiki yao nchini Afrika ya Kusini na wakusaidia pindi utakapofika katika nchi hiyo. Je, utatumia njia gani labda kuweza kupata marafiki? Mpenzi mtazamaji, sisi tumeanzisha group letu la WhatsApp la watu ambao mbalimbali ambao wapo Afrika Kusini na ambao wapo Tanzania na ambao wapo sehemu yote duniani. Mpenzi mtazamaji, kama unataka kujiunga na group hilo, basi utanifuata hapo, andika katika comment, nitakutumia linki uweze kujoin na group hilo, unaweza kutengeneza marafiki ambao watakusaidia pindi utakapotaka kufika nchini Afrika ya Kusini. Ni bure kabisa mpenzi mtazamaji. Lakini pia tukumbuke kwamba sio kila mtu unakutana naye katika magrupu basi unaweza kumwamini 100%. Cha kufanya, tengeneza marafiki, lakini akili kichwani mwako. Usikubali kila unachokiona katika mitandao ya kijamii.
Labda ukasema kwamba huyo mtu labda ndiye kweli anaweza kafa rafiki yangu. Kuta wengine wanatengeneza tu mazingira ili utakapofika kwa kuzuru. Mpenzi mtazamaji, na kuomba pia uwe makini pale unapochagua marafiki. Sasa umeshaona njia zote hizo, mambo ya kuzingatia kabla ya kufika Afrika ya Kusini. Sasa je, ndio unataka kuja Afrika ya Kusini? Je, unataka usafiri gani? Je, unataka kupanda basi ama unataka kupanda ndege? Hiyo mpenzi mtazamaji itategemea na mfuko wako, lakini watu wengi, vijana wengi, kutokana na hali ya maisha kwa ngumu, basi wanaona njia ya chini ya barabara ni njia rahisi na nafuu zaidi. Ndiyo, ni nafuu na rahisi, na pia unaweza ukaenjoy mazingira mbalimbali ya nchi ambazo utakuwa unapita. Kwa hiyo hata mimi binafsi pia nakushauri pia utumie njia ya basi. Njia hiyo itakusaidia wewe mpenzi mtazamaji kujenga mahusiano na marafiki mbalimbali ambao utakutana nao katika basi, kwa sababu wengi wao unakuta wanakuja Afrika ya Kusini wakiwa kwenye basi. Unaweza kukaa na mtu njiani kwa muda wa siku 3 au 4. Mtu huyo unaweza kumsoma tabia yake na baadaye anaweza akawa ndio rafiki yako au akawa ni msaada mkubwa sana utakapofika Afrika ya Kusini. Mpenzi mtazamaji, hakikisha unamtaarifu mwenyeji wako katika kila hatua unayofanya. Unapofika kila sehemu, hakikisha unamwambia mwenyeji wako, isije ukafika wakati unamfanyia surprise mwenyeji wako kisha wewe unalala park station. Mpenzi mtazamaji, hakikisha kwamba taarifa zinakuwa zinamfikia mwenyeji wako na wale ambao umewacha nyumbani, kwa sababu unapokuwa unaenda sehemu lazima uhakikishe kwamba wale nyumbani wanakuwa wanafahamu na wale wanaokwenda huko sehemu kwenyewe pia nao wanafahamu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifanya surprise, wakishafika boda wanapiga simu, bwana, mimi nimefika, niko boda ya South Africa hapa, kisha wanazimiwa simu na mwisho wa siku wanaishia kulaumu na wanaiona Afrika ya Kusini chungu. Sasa umeingia Afrika ya Kusini, karibu sana Afrika ya Kusini. Kama flyover unaijua wewe ni ile ya Mfugale pale Tazara, basi huku utabaki mdomo wazi, maana huku kuna miji flyover na sio kiji flyover. Karibu sana Afrika ya Kusini. Na kama unapenda wanawake wenye maumbo makubwa makubwa, yani maumbo yao yale yameshibashiba, mpenzi mtazamaji, huku utapoteza nia ya yule kuleta huku, kwa sababu wanawake wa huku shepu zao sio mchina, ni original, lakini ni balaa. Samahani mpenzi mtazamaji, hii sio Afrika Kusini, ni huko kwa Trump. Balaa jamani. Watu wakisikia kwamba Afrika ya Kusini wanaishi kwamba ni mijumba magorofa, mijumba yani ile ambayo washazoea kuona kwenye TV, lakini wakae kujua kwamba Afrika ya Kusini pia kuna watu wana maisha ya chini kuliko ule maskini wa Tanzania. Maisha wanayoishi yani ni afadhali mtu ambaye yuko Tanzania, yani mtu wa huko ambaye anaishi maisha ya chini ukimpeleka Tanzania ni sasa umempeleka Ulaya, mpenzi mtazamaji. Na maisha haya wanaishi watu weusi na pia wapo wazungu ambao wanaishi katika maisha hayo hayo ya chini. Kwa hiyo Afrika ya Kusini pia sio kwamba ni nchi tajiri kwamba kila mtu ana pesa, bali pia kuna watu maskini kuliko hata Tanzania. Na endapo utafika Afrika ya Kusini, basi hakikisha kwamba makundi ambayo unajiunga nayo sio makundi ya ajabu ajabu, kwa sababu kupoteza maisha Afrika ya Kusini kwa njia ya magrupu ni rahisi sana, mpenzi mtazamaji. Kama wewe ushazoea kujiita 26 huko ukiwa uko Tanzania, basi ukifika huku usije ukajidai kwamba ni 26, kwa maana unaweza ukasema 26 katika watu ambao sio 26 na ukajambulia kitu kimoja tu, mauti. Epuka mikusanyiko ya ajabu ajabu. Usipende kukaa katika makundi makundi ya watu ambao usiwafahamu. Mpenzi mtazamaji, ni rahisi sana kukabwa na watu wakawa wanakutizama, kwa sababu utakapopata tatizo hakuna atakayekusaidia, watu wote watabaki wanakuangalia. Hebu tuangalie hii video kidogo. Naomba tujifunze kitu kimoja katika hii video. Unapokuwa unatembea katika mji wa Johannesburg au Cape Town au sehemu yote ile ya Afrika Kusini, basi uangalie mazingira yako. Angalia watu wanaokufuata. Huyu alishashtukia hapa lakini hana pa kwenda. Umeona? Amepigwa roba hapo na hakuna mtu hata mmoja, magari yanaendelea kupita, hakuna mtu hata mmoja ambaye anatoka anashuka kwenda kumsaidia huyu mzee wa watu. Na huyu mzee ni mjanja, alijidai amezimia au amekufa. Kwa hiyo alipoona kwamba ameanguka chini, wale wote wakaondoka, wakakimbia. Baada ya kuona hamna mtu aliye karibu naye, akanyanyuka. Bahati nzuri wale wa jamaa walijisahau, simu ilianguka, akachukua simu yake. Umeona? Kisha akaangalia utaratibu mwingine jinsi ya kufanyaje, jinsi ya kujiondoa katika eneo hilo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usidhani kwamba kuna mtu atakayekusaidia siku labda ukipata matatizo au siku umekabwa au siku unapigwa. Cha muhimu Tumia miguu yako, kimbia mpenzi mtazamaji. Hii ndio Afrika ya Kusini. Basi mpenzi mtazamaji, mimi kwa leo naomba niishie hapa, kwa maana nimekuandalia sehemu nne na hii ni sehemu ya kwanza katika sehemu nne. Sehemu hii nimekuonesha ni jinsi gani unaweza kujiandaa mpaka unafika Afrika ya Kusini, na sehemu ya pili nitakuonesha ni jinsi gani, mpenzi mtazamaji, unaweza kutafuta sehemu nzuri ya kuishi, gharama ya maisha katika miji mbalimbali, gharama ya vyumba na mambo mengine kibao, sehemu za starehe, ni miji gani ni mizuri kwa kuishi wewe Mtanzania, ni kazi gani za haraka unaweza kupata wewe Mtanzania na mengine mengi. Kwa hiyo nakuomba mpenzi mtazamaji usisahau kushare video hii na wenzako na pia usisahau kusubscribe. Si mwingine, mimi ni Teacher Msauzi na nipo hapa hapa Afrika ya Kusini. Kama unahitaji mawasiliano yangu, andika comment yako hapo chini na mimi nitakusaidia kwa kadri niwezavyo. Karibuni sana Afrika ya Kusini, msiogope maisha popote, na huku pia si tupo, tunasaidizana, tunalisongesha gurudumu la maendeleo mbele kwa ajili ya maisha yetu na maisha ya vizazi vyetu vijavyo. Asante sana, nakuomba usiendelee, samahani, unajua nachanganyikiwa sababu kuna message nasoma hapa. Usisahau kusubscribe. Asante na kwaheri.